Now, 25 coaches have graduated Friday in the fourth CAF B coaching class of 2023 in a ceremony presided over by the Federation CEO Barry Otieno. The graduation was held at the Kenya Institute of Special Education.
The course, the content, it actually addresses the need areas where we have been needing to know more, like periodization, the science of football, session planning, and long-term player development.
Kina dada wajitokeze kwa wingi na wasome, kwa sababu tukisema federation wapeane equal chances kama vile wanapeana men, lakini hawa wanawake wenyewe wako wapi? Hatuwezi fatwa manyumbani kwetu, ni sisi wenyewe kama kina dada tujitoe katika mistari ya mbele tuweze kusoma, na ni kweli federation iko hapo, itatushika mkono na tutaweza kuonekana zaidi.
Leo imekuwa furaha kubwa juu tumefanya hii CAF B, tumekuwa huku for 4 months, tumeifanya vizuri. Leo imekuwa siku yetu ya mwisho ya kufanya graduation. Kitu ya kwanza mimi ningependa kushukuru sana federation kwa ile kazi wanafanya. Ile knowledge nimetoka nayo hapa sasa ni knowledge nyingine kubwa sana. Kwa hivyo hata nikirudi kwa club level huko penye na huwa nafanya kazi, kuna vitu nitajaribu kuimplement zile nimelearn huko, vitu mpya.
Arsenal manager Mikel Arteta believes the quality of the teams currently competing for the Premier League title is quote-unquote unprecedented. This season's